الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن. يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن يسعى إليك الخلق كالظمآن. يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر.
Naam, mpenzi msikilizaji wa 87.9 Planet FM, nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku, amini siku za Ijumaa kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili. Mengi sana huwa yanazungumzwa humu ndani, lakini pia kwa yale ambayo unayafahamu lakini huyafahamu kiundani zaidi humu ndani ndio yanazungumzwa. Lakini siko peke yangu, niko na wageni wangu ambao watakwenda kueleza kile ambacho siku ya leo wameweza kutuandalia kutoka jumuiya ya Ahmadiyya. Lakini tunaye shehe mkuu kutoka kitengo kile cha Ahmadiyya, lakini yeye atakuja kueleza mambo mengi sana kuhusiana na chimbuko la amani. Ndilo hasa tunalolizungumzia kwa siku zote za kila juma, amini kuanzia siku ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 utakwenda kuyasikia mengi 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 kutoka hapa hapa. Karibu sana shekhe wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Nashikeni kamba ya Allah nyote, wala msiachane, na kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu mlipokuwa maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu. Hivyo kwa neema yake mkawa ndugu, na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto, naye akawaokoeni nalo. Hivyo ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Kwa mara nyingine tena ningependa kuwakaribisha nyote katika kipindi hiki cha Chimbuko la Amani. Kwa hakika kipindi hiki ni muhimu sana kwa ajili ya sisi sote tunaoishi katika dunia hii ya leo. Ndugu zanguni, chimbuko la amani au tegemeo la amani au mahitajio ya amani ni upendo, ushirikiano, mshikamano na kusaidiana. Haya ndiyo mambo yanayoweka msingi wa jengo la amani.
Na jamii ambayo inakuwa na sifa hizi za upendo, mapenzi, mahaba, ushirikiano na mshikamano huwa mbali na mambo ya chuki, mfarakano, bughudha, husuda, kijicho, kinyongo. Vitu vya namna hii havipatikani katika jamii ya namna hii. Na jamii hiyo huwa na sifa nzuri ambazo zinamvutia, zinampendeza au zinampendezesha kila mtu. Lakini mambo ambayo yanatupeleka mbali na amani ni chuki, ugomvi, ufisadi, machafuko, mbughuza, husuda, kugombana, kukorofishana, kutokuelewana juu ya mambo madogo madogo. Hayo ndiyo mambo yanayovunja amani ya dunia, amani ya jamii. Hapo ningependa niwarudishe katika zama za mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'an tukufu inasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, ufisadi, uharibifu, upotevu ulikuwa umeenea barani na baharini. Watu walikuwa wamezama katika maasi ya kila namna, kulikuwa hamna amani kabisa kabisa. Watu wote walikuwa wanapigana na walitaka kuwaua wenzao juu ya vitu vidogo vidogo na mambo madogo madogo. Lakini ilipotokea neema ya Mwenyezi Mungu kati yao, alipowafikia mtume wa Mwenyezi Mungu, watu hawa waliokuwa maadui au waliokuwa wamezama katika maasi ya kila namna, wakawa ndugu wenye kupendana wao kwa wao. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'dan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu mlipokuwa maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu, hivyo kwa neema yake mkawa ndugu. Yani neema ya utume ndiyo neema iliyowaunganisha wale watu waliokuwa wakiishi kama wanyama. Walikuwa wakinywa pombe zaidi kuliko maji. Walikuwa wanaabudu masanamu mengi. Hata katika nyumba takatifu ya Maka kulikuwa na masanamu 360 na zaidi. Hii ndio ilikuwa hali, lakini mtume wa Mwenyezi Mungu, neema ya Mwenyezi Mungu ilipotokea kati yao, wakawa ndugu wenye kupendana wao kwa wao. Qur'an tukufu inasema, akieleza hali yao, anasema ruhamau bainahum, hawa watu baada ya kufuata ile neema ya Mwenyezi Mungu iliyoshuka kati yao, wakawa wenye kuhurumiana, wakawa wenye kusaidiana katika mambo mema na katika mambo mazuri. Haya ndiyo matokeo ya kupokea neema ya Mwenyezi Mungu na kunufaika nayo. Fa'alafa baina qulubikum, yani mtu anapoipokea hiyo neema ya utume, Mwenyezi Mungu anaondolea mbali chuki, husuda, bughudha na kijicho katika nyoyo za watu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wanadhana ma fi sudurihim min ghillin, yani watu wanapompokea mtume, wanapoipokea neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huondolea mbali husuda, ugomvi, chuki ya kila namna kutoka katika mioyo ya wale wanaompokea huyu mtume. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, wasikilizaji watukufu, hivi leo kila mmoja wetu ni shahidi juu ya jambo hili ya kwamba ufisadi umeenea kote kote, barani na bahari. Kila nchi au Watu kwa watu hawaelewani, hawapatani. Kuna ugomvi, kuna hitilafu, kuna ugomvi katika kila nyumba, katika kila kaya, katika kila jamii, kiasi cha kwamba watu wamekuwa watu wenye kugombana na wenye kupigana juu ya vitu vidogo vidogo. Na hivi leo hata kama ni Wahindu, kama ni Wakristo, hata kama ni masingasinga, hata kama ni wenye kufanya wafuasi wa Buddha, wote wanasubiri, tena wanasubiri kwa hamu kubwa sana neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya utume, ili waweze kuungana pamoja, ili waweze kujiepusha na maangamizo, waweze kujiweka mbali na machafuko na ufisadi na uharibifu uliokwisha enea katika duniani kote, katika dunia nzima. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ambayo imebeba jukumu la kuwatangazia wanadamu wote ujumbe wa kufika kwa huyu Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na mitume wote waliopita kabla. Huyu Masihi na Mahdi ambaye tunamtangazwa ni Krishna kwa mabaniani au kwa Wahindu, ni Zartasht ni kwa ajili ya ni Buddha kwa ajili ya wale wafuasi wa Buddha, ni Masihi kwa ajili ya Wakristo, ni Mahdi kwa ajili ya Waislamu wanaomsubiri. Lakini kwa ujumla hivi leo kila dini, kila dhehebu, kila firka inamsubiri mtume wa Mwenyezi Mungu, inasubiri kwa hamu kubwa sana neema hiyo ya utume iliyowaunganisha wale watu waliokuwa wakiisha maisha ya kinyama miaka 1400 iliyopita, lakini kutokana na neema hii tukufu ya utume wakawa ndugu, wakawa wenye kupendana, wakawa wenye kuhurumiana, wakawa wenye kusaidiana. Hivi leo zama kwa hakika inapiga mayowe, inalia machozi ikimsubiri mtume wa zama hizi ili aje kuwaunganisha pamoja, aje kuwafundisha wanadamu namna ya kumwabudu na kumpenda Mola wa ulimwengu huu aliyewaumba wanadamu wote ili wapendane na wasaidiane na wahurumiane. Hivyo wasikilizaji watukufu, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ambayo inapenda kuwatangazia ndugu wote ya kwamba yule Masihi na Mahdi aliyeahidiwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na manabii wengine waliopita kabla ya mtume ameshadhihiri, ameshafika tayari na ameanzisha jumuiya yake mnamo mwaka 1889 huko Qadian, India. Ni imani yetu iliyo madhubuti ya kwamba sawa na bishara zilizomo ndani ya Qurani tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bishara za manabii waliopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule Masihi na mrekebishaji aliyekadiriwa kudhihiri katika zama hizi na kuielimisha dunia juu ya mafundisho ya kweli ya Islam amekwisha dhihiri, amekwisha dhihiri. Tunaamini kwamba mwanzilishi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam wa Qadian ndiye yule Masihi aliyeahidiwa na mrekebishaji, na hivyo sisi tumemkubali na kujiunga naye kama alivyo alivyoagiza mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo katika zama hizi za mwisho zilizojaa ufisadi na uharibifu wa kila aina, Mwenyezi Mungu amemuinua huyu Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, mtumishi wa kweli na muaminifu kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuihuisha imani na kuingiza upendo wa Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo ya watu, ili wajifunze tena njia za amani na upendo na kuepuka maangamio. Ndugu zanguni wapendwa, neema hiyo ya utume imetufikia tena sawa na bishara za mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na uchafu, uharibifu, ufisadi ambao umekwisha enea duniani kote unaweza kuondolewa, unaweza kutoweka, unaweza kusafishwa kwa kumpokea, kwa kumwamini, kwa kujiunga na huyu Masihi na Mahdi aliyetabiriwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tuelewe waziwazi ya kwamba huyu Masihi na Mahdi alipodhihiri akatangaza madai yake akisema kwamba mimi si chochote wala lolote, mimi si chochote wala lolote ila ni mfuasi mnyonge aliyejipoteza katika mapenzi matakatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Chochote nilicho nacho nimekipata kwa kujipoteza ndani ya mapenzi na ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alisema kiini cha jumuiya yetu, kiini cha jumuiya yetu ni kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume wa kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Masihi na Mahdi amekuja kuhuisha dini tukufu ya Kiislamu kama ilivyotabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba yuhyi dina wa yukimu sheria. Huyu Masihi na Mahdi atakuja kuhuisha dini tukufu ya Kiislam na kusimamisha sheria ya dini tukufu ya Kiislam. Ndugu zanguni wapendwa, katika kipindi kilichopita nilijaribu kueleza maana haswa ya neno Islam. Maana yake ni usalama, ni amani, ni upendo. Huyu Masihi na Mahdi ambaye amekuja sawa na bishara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatangazia watu akisema, amanast dal makane mahabbat saraima, yeyote yule anayetafuta amani aje kujiunga nami, bila shaka yoyote atapata amani, atapata utulivu, atapata raha za kiroho, atapata kujisikia vizuri. Hiyo ndiyo kauli ya huyu Masihi na Mahdi aliyekuja sawa na bishara na utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni wapendwa, kitu cha kuangalia, kitu cha kuzingatia ni kwamba hivi leo wakati kumeibuka makundi mengi yenye misimamo mikali, hivi leo kuna habari nyingi zilizoenea kuhusiana na makundi haya yenye misimamo mikali, lakini jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ambayo inatangaza ujumbe wa amani. Jumuiya yetu kwa fadhili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mwaka huwa inajitahidi kuandaa Mikutano ya amani katika nchi mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Hata hapa mkoani Morogoro tumebahatika kuandaa mikutano minne ya amani tangu mwaka 2010, ambamo tuliwakusanya viongozi wote tulijitahidi kuwakusanya viongozi wote wa serikali na vile vile viongozi wa kidini, ili kila mmoja aweze kutoa mchango wake ili kujenga amani katika jamii. Maana sisi sote ni viumbe wa Mungu mmoja. Al-khalqu ayalullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba viumbe wote ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, ni watoto wa Mwenyezi Mungu, bila ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kabila au nchi au rangi. Wanadamu wote ni watoto kama watoto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ana haki ile ile ambayo anayo mwenzake. Lakini jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imekuwa ikijitahidi, ikifanya bidii kuwaeleza watu wa dini zote, watu wa madhehebu yote, watu wa firka mbalimbali ya kwamba tumeumbwa ili tupendane, tusaidiane. Tumefundishwa taawanu alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu. Kama nilivyotangulia kusema katika mwanzoni kabisa ya kwamba msingi wa amani ni upendo, mahaba, huruma, ushirikiano, mshikamano. Kama vitu hivi vinapatikana katika jamii fulani, jamii hiyo inakuwa ni kama pepo. Jamii yoyote inayokosa vitu hivi jamii yoyote inayokosa sifa hizi ni jamii ambayo imekumbwa na uharibifu na ufisadi. Kama tunavyoona ya kwamba hivi leo uharibifu na ufisadi umeenea kote kote, tuelewe kwa yakini ya kwamba utatuzi wa suala hili ni kumpokea, ni kumwamini, ni kujiunga na mtume wa zama hizi aliyetabiriwa na manabii wote, na hususan mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapo ningependa niweke mbele yenu hadithi moja ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana yeye ndiye mwalimu kamili ambaye ametuelezea mambo yote yatakayotokea mpaka siku ya Kiyama. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu alituelezea vizuri hatari ya mifarakano katika dini ya Kiislamu na dawa yake. Sahaba mmoja Hadhrat Huzaifa bin Yaman anasimulia kwamba nilimuuliza Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba tulikuwa katika upotevu na giza mpaka Mwenyezi Mungu alikutuma wewe. Sasa tumepata muongozo na nuru. Je, baada ya hayo tena tutapotea? Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alijibu, ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijibu, naam. Nilimuomba atueleze zaidi kuhusu upotevu huu. Hapo alieleza kwamba wafalme wabaya watatawala, Waislamu watagawanika, viongozi wao wataongoza kinyume na muongozo wangu na watafundisha kinyume cha sunna zangu, watakuwa mashetani katika mawazi yetu ya Kiislamu.
Wale watakaowaitikia watatupwa motoni. Nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unatuamuru nini katika hali hii? Alisema, katika hali hiyo jiungeni na jumuiya ya Waislamu yenye imamu mmoja. Nilimuuliza tena, kama haitakuwapo jumuiya wala imamu yoyote, tufanye nini? Alisema, wacheni makundi na firka zote na msijiunge mahali popote. Afadhali kwenda porini na kushika mizizi ya miti kwa meno mpaka kifo. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Bukhari, Kitabul Manakib, na vile vile katika Mishkat pia inapatikana chini ya mlango wa Babul Fitan. Hii ndiyo hadithi tukufu ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoisema miaka 1400 iliyopita. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila Muislamu, kila mwaminio anaamini ya kwamba chochote alichokisema alikipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alitabiri ya kwamba hali kama hii itatokea, Waislamu watagawanika, viongozi wataongoza kinyume na muongozo wangu, yani muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watafundisha kinyume cha sunna zake, watakuwa mashetani katika mawadhi ya Kiislamu. Haya ni maneno aliyoyatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na akaulizwa katika hadithi nyingine, alisema utafika wakati ambapo umati wangu utagawanika katika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Akaulizwa papo hapo, ni kundi gani? Akasema, ma ana alaihi wa ashabi, kundi litakalofuata nyayo zangu, litakalofuata suna yangu na suna ya makhalifa wangu walioongoka. Ndugu zanguni wapendwa, hivi leo duniani kote hakuna jumuiya yoyote iwayo inayotangaza kuwa na imamu mmoja anayewaongoza duniani kote. Kama nilivyoeleza mwanzoni, jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya ilianzishwa mnamo mwaka 1889 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo tumekwisha ingia katika mwaka 2015. Imepita miaka 125. Kwa fadhili na rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu, jumuiya hii imekwisha enea, imekwisha sajiliwa katika nchi 206 za dunia. Na wafuasi wa jumuiya hii wanaongozwa na imamu mmoja tu ambaye ni khalifa watano wa huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye anawaongoza Waahmadiyya wote wanaoishi katika nchi mbalimbali duniani kote. Na jumuiya hii inaonyesha umoja ule ule uliokuwa unapatikana katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasikilizaji watukufu, tukumbuke, tuelewe, tujue kwa yakini ya kwamba katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulikuwa hakuna firka, kulikuwa hakuna makundi, kulikuwa hakuna madhehebu mengi, kulikuwa na dini moja tu. Kulikuwa na dini moja, kulikuwa na Uislamu tu. Lakini kuna watu wanaotuuliza, wanaotusingizia tuseme kwamba hiyo Ahmadiyya ni dini mpya, ni dhehebu mpya, wana mambo yao, wana itikadi zao.
Hata wiki iliyopita baada ya kile kipindi, jamaa moja akanitumia ujumbe akiuliza, kwa nini umejipa jina la Ahmadiyya, jambo ambalo linaonyesha nini ni tofauti na Waislamu. Ndugu wasikilizaji, nilijaribu kueleza jambo hili katika kipindi kilichopita, lakini ningependa nirudie tena. Ningependa kuliweka wazi swala hili kwa kila anayenisikiliza ya kwamba majina Muahmadia, Uahmadia na kadhalika hayaashirii kwenye dini mpya. Sisi Waahmadia ni Waislamu. Narudia, sisi Waahmadia ni Waislamu na dini yetu ni Islam. Naam, sisi Waahmadia tumetwaa majina Uahmadia, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadia na kadhalika, lakini tuelewe, tufahamu, kutwaa jina sio maana yake kuwa na dini mpya. Majina hayo yanakusudiwa tu kuwapambanua Waislamu wa Ahmadia na Waislamu wengine. Jina Islam ni jina zuri ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa wafuasi wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama asemavyo katika Qur'ani, huwa samakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye aliwaiteni Waislamu tangu zamani na katika Qur'ani hii pia. Katika Biblia vile vile imeandikwa, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, Isaya 62:2. Ndugu wasikilizaji, hakuna jina jingine lolote liwalo linaloweza kuwa na baraka zaidi na takatifu kuliko lile ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amelivisha heshima na utukufu. Hivyo jina hili Islam ni penzi kwetu zaidi kuliko maisha yetu na uhai wetu. Lakini kama ilivyo katika wakati wetu huu, firka mbalimbali, madhehebu mbalimbali za Waislamu, kwa sababu ya hitilafu ya itikadi zao, wamejitoalia majina mbalimbali. Imetuwia lazima nasi pia tuwe na jina maalum ili tujipambanue katika Waislamu wengine. Na jina bora tuliloweza kutoa ni jina Muahmadia au Uahmadia, ambalo linatokana na jina maarufu la pili la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ahmad. Basi hata jina hilo tumetwaa kutokana na mapenzi matakatifu ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tu Waislamu kwa moyo wote na roho yote tunashika itikadi ambazo Muislamu wa kweli inamlazimu kuzishika, na tunakana itikadi ambazo Muislamu wa kweli inamlazimu kuzikana. Hivyo kujiita Muahmadia au Waislamu wa Ahmadia au wa Ahmadia ni kwa sababu moja tu, tumelazimishwa kujipambanua na Waislamu wengine. Hatukufanya kwa ridhaa yetu. Kama tunavyoelewa, hata mwaka jana kumefanyika sensa, vile vile ilipofanyika huku India, ilipofanyika sensa, wanajumuiya wa Ahmadia walilazimika kujipa jina lolote ili waweze kutambulika. Basi tukaonelea afadhali tujipe jina la pili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo ni Ahmad. Alikuwa na majina mengi, lakini majina yake makubwa ni Muhammad na Ahmad. Na Ahmad maana yake ni yule anayemsifu Mwenyezi Mungu, anayemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hulka zake tukufu na kwa tabia zake njema. Hivyo ndugu zanguni wapendwa, wasikilizaji watukufu, tuelewe, tufahamu ya kwamba Kutwaa jina sio maana yake kuanzisha dini mpya. Dini yetu ni Islam. Mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliyetumwa kwa wanadamu wote, aliyetumwa kuwaleta wanadamu wote karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mtume aliye fahari ya manabii wote, mtume aliyeleta sheria iliyokamilika ya Qur'an tukufu. Baadhi ya ndugu, baadhi ya jamaa, baadhi ya watu wasioijua jumuiya wanauliza ya kwamba huyu Masihi na Mahdi amekuja kufanya nini? Ndugu wasikilizaji, huyu amekuja, hakuja kutokana na juhudi zetu, ametumwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza shabaha ya ujio wake. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an tukufu? Anasema, ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ma yati. Huyu Masihi na Mahdi amekuja kuwasomea aya zake. Mtume alisema yuhyi dina wa yuqimu sheria, atahuisha dini tukufu ya Kiislam na kusimamisha sheria tukufu ya Kiislam. Hii ndiyo kazi yake, hii ndiyo kazi yake. Safari moja, sahaba moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Waislamu wataharibika katika zama za mwisho, watagawanika katika makundi makundi, kiasi cha kwamba hawatapatana, hawataelewana. Hapo yule sahaba akashangaa, akasema, je, Waislamu wataharibika wakati watakuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu angalia Mayahudi na Wakristo, je, hawakuwa na kitabu? Pamoja ya kuwa na kitabu wakaharibika, wakaenda mbali na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vivyo hivyo Waislamu watakwenda mbali na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kitabu chake. Katika Qur'an tukufu kuna utabiri uliotolewa. Inasema, ya Rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana mahjura. Mola wangu, watu wangu wameifanya Qur'ani tukufu kitu kilichoachwa. Mtume alisema hali kama hii itakapotokea, Mwenyezi Mungu atamleta, atamuinua mtume wake ili aje kuwafundisha mafundisho ya Qur'ani tukufu, aje kuwafundisha sunna sahihi ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu wasikilizaji, haya ndiyo mambo ambayo wengi wetu kusema kweli hawajui. Hivi leo kila mmoja wetu anatafuta amani. Tunaelewa kumetokea magasia, jefule, ufisadi, machafuko, ugomvi, vita kila mahala. Hakuna amani hivi leo duniani. Kila mmoja wetu ni shahidi juu ya jambo hili. Kila atakayejiuliza nafsi yake bila shaka yoyote atakubali, atakiri kwa moyo wote ya kwamba kweli dunia ya leo imezama katika maasi na maovu, na imezingirwa na ufisadi na uharibifu. Ndugu wasikilizaji, kama hali ndiyo hii, yatupasa tujiulize swali ya kwamba utatuzi wa matatizo haya yote ni nini? Qur'an tukufu ni mwongozo, hudan lilmuttaqin. Majibu ya maswali yote yamo katika Qur'an tukufu. Qur'an tukufu imekwisha elezwa. Hali kama hii inapotokea, Mwenyezi Mungu humleta mtume wake Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'ankadhakum minha, na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto naye akawaokoeni. Ndugu wasikilizaji, hivi leo wanadamu wote wenye dini, wasio na dini, wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, wasio muabudu Mwenyezi Mungu, wote wako ukingoni mwa shimo la moto, na Mwenyezi Mungu anataka kuwaokoa. Mwenyezi Mungu anataka kuwaongoza. Mwenyezi Mungu anataka kuwalinda watu hawa wote walioko ukingoni mwa shimo, na amemleta nabii wake, mtume wake, masihi wake aliyeahidiwa na mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu wasikilizaji, utatuzi wa matatizo haya yote ni mmoja tu, kumtafuta hiyo neema ya utume, hiyo neema ya mtume katika zama hizi, ili tuweze kujiepusha, ili tuweze kuepuka kuingia katika shimo la moto, katika shimo la maangamio. Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie nguvu ya kumtafuta na kumuamini huyu Masihi na Mahdi aliyekuja kuwaongoza wanadamu katika zama hizi za mwisho.
Haya, umeweza kusikia hayo yote, lakini kikubwa tu ni chimbuko la amani ndilo hasa tunalolizungumzia humu kupitia 0777700921 07770921. Tutumie ujumbe wako mfupi kwa lolote, kwa chochote ambacho pengine unataka kumuuliza shekhe hapa ambaye ni naye, chochote ambacho unahitaji kumuuliza, basi nafasi ni ya kwako wewe kuweza kuuliza kile ambacho unahisi pengine labda kiko tofauti na wewe ambavyo unaelewa. Basi tutumie ujumbe wako kupitia hiyo nambari ili twende sawa pamoja na wewe msikilizaji wetu. Tuendelee shehe wangu.
Okay, hapo kuna ndugu ambaye amenitumia message au alinitumia message katika kipindi kilichopita akisema, ukimkataa huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa utapata hasara gani? Ukimkataa Masihi na Mahdi aliyeahidiwa utapata hasara gani? Ndugu yangu, jambo la kwanza kabisa kuzingatia ni kwamba huyu Masihi na Mahdi ni nani? Je, yeye ni mtu wa kawaida kama watu wengine au ni mtu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu? Na yule anayetumwa na Mwenyezi Mungu hufuatwa na watu. Katika Qur'an tukufu Mwenyezi Mungu akielezea sifa za manabii anasema, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, tukawajalia kuwa maimamu wanaoongoza kwa amri yetu. Huyu ni Masihi na Mahdi. Kuna maneno mawili, Hadi na Mahdi. Hadi ni yule anayeongoza mwenyewe. Mahdi ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ya kwamba anapata muongozo kisha anawaongoza watu. Hivyo huyu Masihi na Mahdi ni imam ambaye anapata muongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafikishia wanadamu. Tuelewe ya kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, lal mahdi ila Isa, siye Mahdi ila Isa. Hivyo Isa na Mahdi ni mtu mmoja tu. Hizi ni sifa alizozipewa kutokana na shughuli zake atakazozifanya katika zama hizi za mwisho. Na katika hadithi ya Muslim Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtaja huyu Masihi na Mahdi akimwambia Mtume Nabiullah, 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 Nabiullah. Yani huyu Masihi na Mahdi ni Nabiullah, ni yule anayetumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anayetumwa na Mwenyezi Mungu unapaswa kumwamini, unapaswa kumfuata, unapaswa kumsikiliza. Kama ukimkataa, kwa hakika unamkataa Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, man ataa amiri faqad ataani wa man ataani faqad ataa Allah wa man asaa amiri faqad aswani wa man aswani faqad asallah. Yani yule anayemtii amiri wangu ananitii mimi, na anitie mimi anamtii Mwenyezi Mungu, na yule anayemuasi amiri wangu ananiasi mimi, aniasie mimi humuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tuamrisha kumwamini na kujiunga naye akisema, fa idha raaitumuhu fabayi'uhu. Kwa nini? Yani mtakapomuona fanyeni bayeti yake, jitahidini kujiunga naye. Kwa nini? Fa innahu khalifatullahi almahdi, maana yeye ni khalifa wa Allah aliyeongozwa. Hivyo ukimkataa huyu Masihi na Mahdi, bila shaka yoyote utakuwa mwenye kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na utakuwa mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtuma huyu Masihi na Mahdi alayhi salam.
Haya, huyo ni Shekhe Asif Mahmud Butt, lakini pia ni shekhe wa mkoa wa Morogoro. Ninaye pia Shekhe Abid Mahmud Bhatti, huyu ni mkuu wa chuo cha Kiahmadia, naye anayo ya kuzungumza. Karibu Shekhe.
Asante sana Bwana Ramadhani. Nashukuru sana Shekhe. Hilo swali ambalo ulilogusa mwishoni hapo ni kweli ni swali muhimu sana na lazima lijibiwe kwa kila upana na urefu, ili mwenye kiu cha kujua umuhimu wa ujaji wa huyu Mahdi na Masihi atosheke, na vile vile mwenye kujifanyia maamuzi angalau awe na nafasi sasa ya kufikiria kwamba afikie maamuzi gani. Ningependa kunukuu aya moja ya Qur'an tukufu inayopatikana katika sura 59 aya ya 7, Surat Al-Hashr, isemayo ma atakumur rasulu, auzu billahi minash shaitani rajim, ma atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Yani aya hii inasema kwamba chochote kile ambacho huyu mtume, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anachowapatieni, anachowagawieni, anachowaagizieni, basi shikilieni hilo, jipatieni hilo. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote anachowakatazeni basi acheni au achaneni nalo. Sasa shekhe, umenukuu hadithi moja ya Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie ametuachia nini, ametuachia mwongozo gani, ametuachia amri gani, ametuachia maagizo gani kutokana na zama hizo. Amesema fa iza raaitumuhu fabayiuhu walau habwan ala salji fa innahu khalifatullahi almahdi. Hilo fabayiuhu ni amri, ni agizo, ni maamrisho aliyotuachia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtakapomuona huyu imamu fabayiuhu, basi jiuzeni kwake. Tena neno ambalo alitumia hapa ni neno lenye maana pana sana, kwamba jiuzeni kwake, msiache kitu chochote kingine kwenu tena kwenye nafsi zenu, bali kabidhini kwake kila kitu cha kwenu.
Na kisha ameelezea kwamba walau habwan lathalji, hata kama mtapata mateso, hata kama mtapata shida ya aina mbalimbali, hata hivyo hiyo ni amri ambayo mnapaswa mlitekeleze. Haya ni maagizo ambayo mnapaswa kwamba muyafuate. Haya ni mafundisho ambayo mnapaswa kwamba muzingatie. Fa sababu ameelezea fa innahu khalifatullahi almahdi, kwa sababu yule atakuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeongozwa, atakayekuwa na mwongozo uliopewa kutoka Mwenyezi Mungu na atakuja kutoa kwa wanadamu na kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zanguni, inawezekanaje ya kwamba mtu awe anamkataa imamu wa namna hiyo kisha aone kwamba imani yake iko salama? Mimi nitoe mfano mmoja tu kwamba katika sala zetu za kawaida tunamteua imamu, kisha tunamteua sisi wenyewe kwamba bwana fulani ndio atakuwa imamu wetu. Lakini baada ya kumteua tusipotaka kumfuata yeye, sala yetu haikubaliki. Iweje ateuliwe mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe imamu na kisha tuweze kukubali na tuweze kufikiri kwamba tukimkataa, tukimpinga, bado imani yetu itakuwa salama, kitu ambacho hakiingii akilini wala hakipo sahihi. Kwa ndugu zanguni, kama umeshapata ujumbe alivyoelezea shekhe, jitahidi sana kumkimbilia huyu imamu ambaye tumeagizwa kwamba tumfuate na tuungane naye.
Asante sana. Kuna swali ambalo nimelipokea linalosema jihadi ni nini, na je, inaruhusiwa kuwaua watu kwa jina la jihadi? Kwa hakika swali hili ni swali nyeti linalopaswa kuelezwa kwa kina, kwa kirefu, kwa sababu neno hili limeeleweka vibaya katika jamii yetu. Neno hili la Kiarabu jihadi linatokana na neno jahada, ambalo maana yake ni kujitahidi, kufanya bidii, kujituma na kujibidiisha. Lakini katika istilahi ya Kiislamu inamaanisha kujitahidi, kujituma, kufanya uwema wowote ule. Kulingana na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, kuna aina tatu za jihadi ambazo zote zinahakikisha kustawisha amani katika jamii na dunia kwa ujumla. Kwanza, jihadi akbar. Jihadi akbar maana yake ni jihadi kuu kabisa. Jihadi hii ni jihadi ya kujirekebisha, kujitakaswa, kujisafisha, kujinyosha na kupambana na tamaa za nafsi. Hii ni safari ya mtu kutoka hali ya maisha ya kinyama kwenda kujifanya mtumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akirudi kutoka vita fulani alisema, raja'na min aljihadi al-asghari ila aljihadi al-akbari, tumerudi kutoka kwenye jihadi ndogo kwa jihadi kuu, yani jihadi ya kujirekebisha, kujisafisha. Aina ya pili ya jihad ni jihadi kabir, yani jihadi kubwa. Hii ni jihadi ya kutangaza ukweli, ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunapaswa kutangaza mafundisho haya kwa hekima na busara, kama asemavyo Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati, waite watu kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma na mawaidha mema. Yani hairuhusiwi kufanya jihadi hii kwa kutumia lugha chafu, kwa kutumia maneno mabaya dhidi ya watu wengine, dhidi ya viongozi wengine, dhidi ya dini nyingine.
Dini tukufu inakataza kufanya hivyo. Inasema udu ila sabili rabbika, kila mtu yuko huru kutangaza dini yake, yuko huru kutangaza ujumbe wake, yuko huru kutangaza mafundisho yake, ila kwa hikma na mawaidha mazuri. Yani asiwe sababu na chanzo cha kuwaumiza watu wengine. Kuhubiri dini inaruhusiwa, hakuna la ikraha fi din, hakuna karaha katika dini. Kila mtu yuko huru, kila mtu anaweza kutangaza dini yake, lakini aelewe ya kwamba asiwe mwenye kuwachukiza, mwenye kuwaumiza watu wengine au watu wa dini zingine. Hii ndiyo jihadi ambayo ni jihadi kabir, inayoitwa jihadi kubwa, na Mwenyezi Mungu anasema jahidhum bihi jihadan kabira, ushindane nao, ushindane na watu kwa Qurani tukufu hii, mashindano makubwa. Utumie dalili, hoja, mafundisho yaliyomo katika kitabu hiki kwa ajili ya kuwaelimisha wengine. Wajahidhum bihi jihadan kabira, ushindane nao kwa Qurani tukufu hii. Hii ndiyo jihadi kabira. Aina ya tatu ni jihadi asgar, yani jihadi ndogo kabisa. Hii ndiyo jihadi ambayo inapiganwa na wale wanaofanya dhulma. Mwenyezi Mungu anasema wakatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, napiganeni katika njia ya Allah na wale wanaowapigeni, wala msiruke mipaka, kwa yakini Allah hawapendi warukao mipaka. Hivyo hiyo jihadi ya upanga ni jihadi ndogo mno, tena inaruhusiwa katika hali maalum. Udhina lillazina yuqataluna biannahum dhulimu, Waislamu waliruhusiwa kuinua upanga wao kwa sababu walidhulumiwa. Kila mtu anayo haki ya kujitetea na kujihami. Kama kuna mtu yeyote anayetaka kukuangamiza kabisa bila sababu yoyote, kila sheria, kila kanuni inakuruhusu kujitetea. Hivyo Qur'an tukufu pia ametoa mafundisho haya ya kwamba piganeni na wale wanaotaka kuwapiga, wanaotaka kuwaangamiza, la sivyo hakuna ruksa kwa mtu yeyote kupigana na watu wengine kwa jina la jihadi. Jihadi hii ni ndogo kabisa kabisa, na mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alilazimishwa kufanya jihadi hii. Yeye alisema rajana min aljihadi lasgari ila aljihadi lakbari. Aliporudi kutoka vita fulani alisema tumerudi kutoka kwenye jihadi ndogo, jihadi ya vita, jihadi ya upanga ni jihadi ndogo mno. Jihadi kubwa ni kujisafisha, kujinyosha, ni kujitupa kikamilifu kwenye kizingiti cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zanguni wapendwa wasikilizaji watukufu, tuelewe waziwazi ya kwamba jihadi sio maana yake kuwaua watu wasio na hatia. Mwenyezi Mungu amesema la ikraha fi din, hakuna karaha katika dini, hakuna karaha katika masuala ya kidini. Kila mtu yuko huru kufuata anayoyataka, kila mtu yuko huru kumwabudu anayetaka kumwabudu. Hivyo hatuwezi kumlazimisha mtu yeyote, na jihadi hii ambayo imefahamika vibaya, Waislamu na watu wengine wanapaswa kuelewa jihadi maana yake ni kujitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hata neno hili kujitahidi pia linaashiria jambo hili. Yaani ni neno la Kiswahili ya kwamba tunasema nimejitahidi. Mtu akionana akijaribu kufanya khairi yoyote, akijaribu kufanya wema wowote, tunasema afadhali amejitahidi, angalau amejitahidi.
Hali kadhalika jihad maana yake ni kujitahidi, kujituma, kujibidiisha, kufanya wema, kutenda khairi.
Haya. Asante sana Shekhe Mahmud Amin Asif Mahmud Bati, shekhe wa mkoa huyo wa Morogoro, Ahmadia, kutoka Ahmadia kule. Asante sana pia Shekhe Abid Mahmud Bati, huyu ni mkuu wa chuo cha Kiahmadia. Muda wetu umetuisha, lakini labda tu niseme niwashukuru sana wote ambao tumekuwa pamoja, ila mwisho mwisho huku ambako tunaelekea, basi shekhe uweze kutoa neno la mwisho kabla ya kumalizia hapa.
Kabla sijamalizia kipindi hiki, ningependa kuweka mbele ya wasikilizaji maneno ya au fungu moja la maneno la huyu Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Alisema, ni nani aliyeokolewa? Aliyeokolewa ni yule mwenye yakini kuwa Mwenyezi Mungu kweli yupo na Mtume Muhammad, amani na baraka za Allah ziwe kwake, ni muombezi katikati ya Mungu na viumbe vyake vyote, na kuwa hapana nabii yeyote aliye sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwa hapana kitabu chochote sawa na Qurani takatifu chini ya mbingu, na Mungu hakupenda kwa yeyote awe mzima wa milele ila kwa mtume huyu mtukufu aliye ni mzima wa milele. Yani Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumweka mzima wa milele amefungua chemchem ya sheria yake na mibaraka ya utukufu wake kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Na mwisho kwa baraka ya utukufu wake amemtuma duniani Almasihu al-Maud, Masihi aliyeahidiwa, ambaye kuja kwake kulikuwa na lazima kwa kukamilisha jengo la dini ya Kiislamu. Maana ilikuwa lazima kwamba dunia hii isiishe mpaka aje Masihi mmoja aliye kwa asili ya rohoni mfano wa Nabii Isa alayhi salam katika umati wa Muhammad, amani ya Mungu juu yake, kama ulivyopewa umati wa Musa alayhi salatu wassalam. Ndugu wasikilizaji, hayo ni maneno ya huyu Masihi na Mahdi ambaye amedhihiri katika zama hizi ili kutuonyesha, kutuongoza kwenye njia iliyonyoka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu, ni jukumu letu, kama tunampenda mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tuna imani kidogo mioyoni mwetu, tunapaswa kutafakari juu ya ile hadisi, ile kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, fa idha raaitumuhu fabayi'uhu, mtakapomuona mjiunge naye. Kila mmoja anayesikiliza maneno yangu apate kujiuliza, ujumbe umefika, ujumbe umefika. Sasa ni juu yako kuchukua hatua. Sasa ni juu yako kufanya hima, ni juu yako kufunga ahadi ya kupata ukweli, kutafuta ukweli na kujiunga na huyu Masihi na Mahdi, maana utatuzi wa masuala yote na matatizo yote ya leo umo katika kujiunga na huyu Masihi na Mahdi aliye ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie, atuwezeshe kufuata dini yake na kushikamana vizuri na kamba yake. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Amin. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, tumemaliza. Asanteni sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja, lakini pia usikose kusikiliza vipindi hivi kwa kuwa ni mwendelezo hapo itakapofika siku ile ya Ijumaa, muda na wakati kama huu ambao tumekutana kwa siku hii ya leo. Niseme nashukuru sana kwa majina, naitwa Ramadhan Chigalu. Tukutane siku ya kesho kwa vipindi vingine pia, na kusiuendelee kuvisikiliza.
Blazing hip hop and R&B is what we do best. Always has been, always will be.
Planet FM.
Come on, come on, now let me tell you what it's all about.
The flavor of the old school.
That's how it's Going down.
It's the Notorious B.I.G.
This is Puff Daddy.
This is Ice Cube.
The Short Dog. This is DJ Ron.
Jam Master Jay.
This is DMC in the place to be.
Classic hip hop.
This is Dr. Dre. Snoop Doggy Dogg.
LL Cool J.
For the Beastie Boys, Warren G.
Flavor Flav.
Chuck D.
It's me, right?
Clap your hands, everybody. Come on. Definition of you're rocking with the best.
You already know. Non-stop flavor.
Planet FM.
Planet FM, Planet FM 2015. Tatizo. Tatizo. Tatizo.
The hottest music on the planet plays right here. Planet FM.
Are you planning to travel for vacation? Well, don't worry. We will be there with you. Visit our official website, planetfmtz.com, to listen to us online. The nation's hottest radio station.
Planet FM.
Jumanne ni siku ya gazeti la Uwazi, gazeti namba 1 Tanzania la habari za kijamii. Ukitaka kujua mikasa ya kusisimua na kuhuzunisha ya maisha ya binadamu, basi soma Uwazi, kwani ndilo gazeti pekee linaloongoza nchini kwa kudadavua na kufichua maovu.